Tena asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaendelea na Mwenge wa Kaunti ambapo kama ilivyo kawaida kuna mjadala ambao tutakuwa tunauendeleza hii leo. Wiki iliyopita tulianza kuzungumzia masuala ya utendakazi wa mabunge ya kaunti lakini tukakatiziwa. Hata hivyo leo tumerejea tena ili tuweze kuendeleza mjadala huo. Tumekuuliza, je, umeridhishwa na utendakazi wa bunge la kaunti yako? Je, umeridhishwa na utendakazi wa bunge la kaunti yako? Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Mwenge wa Kaunti. Samahani. Na bila shaka tungependa utueleze unawasiliana nasi kutoka wapi. Hapa studioni tuko nao wageni wetu, Kinuthia Steven ambaye ni kiranja kutoka kaunti ya Kajiado. Tuko naye Njeri Muchiri kutoka kaunti ya Murang'a na tuko naye Peter Otachi kutoka kaunti ya Kisii. Asanteni sana kwa kuungana nasi. Kabla ya kuingia kwenye mdahalo huo, naarifiwa kwamba Rais William Ruto atakuwa na kikao hivi punde na wanahabari katika ikulu ya rais hapa jijini Nairobi, ambapo amekutana na rais wa Romania.
Ako mayadi tayari. Wale
Naam, tutakupeleka huko baadaye wakati ambapo marais hao watakuwa wanatoa hotuba zao. Lakini kwa sasa tuingie moja kwa moja kwenye mdahalo wetu. Wiki iliyopita kulikuwa na jumbe nyingi sana zilizoingia na natumai kwamba leo pia mtazamaji utaweza kushiriki na kuleta maswali yako kuhusiana na utendakazi wa mabunge ya kaunti. Na moja kwa moja tutaanza na matukio ya wiki iliyopita ambapo gavana wa Meru Kawira Mwangaza alipata afueni na seneti ikamwokoa dhidi ya kutimuliwa mamlakani. Nianze na wewe Njeri, ulitarajia kwamba mambo yatakwenda yalivyokuwa ukizingatia kwamba kulikuwa na yale mashtaka dhidi yake?
Asante sana Mashirima, na nimefurahi kwa kurudi hapa leo. Na pale Murang'a County tuko sawa. Jana tumeanza upandaji wa miti na tulikuwa joined na CS Simon Chelugui, na tunashukuru na tunaomba kwamba tutaendelea kupanda miti. Matukio ya hapo last week, mimi kama mwanamke kiongozi nilitarajia itakuwa hivyo, na nilikuwa naomba sana na natamani sana ijulikane ukweli yale ambayo viongozi wanawake wanapitia katika bunge mbalimbali ama pale uongozini, kwa sababu ile ilikuwa tu mwanzo ya kuonyesha kwamba wanawake wanapitia mambo mingi, ni vile hakuna mtu ambaye anajua, kwa sababu kama ile video ya kule Mpuri, ya ule Mpuri haingekuwa played, kweli tungetoka tukisema ama watu wangetoka wakisema gavana ni mbaya, hawezi kushirikiana na MCAs wake. Lakini wakati ile video ilikuwa played, watu wengi walijua ukweli yale ambayo viongozi wanawake wanapitia. Na kwa hivyo mimi nilitarajia ikuwe hivyo na niliomba sana ikuwe hivyo, kwa sababu ukisikiza yale mashtaka ambayo ilikuwa pale haikuwa na mwelekeo kusema ukweli. Na kwa hivyo mimi nilitarajia ikuwe hivyo vile ilitokea. Na ninashukuru Mungu sana kwa vile alipigania Kawira na ataendelea kutupigania sisi kama viongozi wanawake katika hii nchi yetu ya Kenya.
Wenzako wanacheka. Kinuthia Steven, Kwako wewe ulitarajia mambo yawe vile kuanzia hiyo Jumanne tulivyoanza kusikiza vikao na jinsi ambavyo mambo yalibadilika baadaye?
Yes. Naam. Mimi mwanzo niseme nashukuru sana kwa Kutupatia nafasi nyingine kuja hapa TV ya Citizen ili kuja kuashiria mambo ambayo hatukuweza kufanya wakati ule mwingine kwa sababu ya swali ambalo sasa unauliza. Mwanzo niseme nashukuru pale Kajiado tumebarikiwa na mvua, tumepanda miche sana jana tukifuatilia wito wa Rais wa Jamhuri ya Kenya kupanda miche mingi kabisa na kuitunza. Samahani. Niseme ya kwamba mimi nilikuwa na mizani ya 50-50, sikujua kwamba Kawira ata survive ama ataweza pia kuwa impeached, lakini kulingana na vile Senate iliweza kuketi na kujadili swala hilo, tuliona ukweli alikuwa na haki ya kubakia kwenye kiti, lakini pia tuombe watu wa Meru wakae pamoja, wazungumze, waweze kufanyia wananchi wao kazi. Mimi ni mudhoniwa, nimeoa pale Meru, kwa hivyo nikiona kazi ikiendelea vizuri Meru nitashukuru sana.
Unafurahia? Aha. Otachi, na wewe?
Asante sana Mashirima kwa kutualika tena. Ningependa kusema ya kwamba juma lililopita baada ya kusikia zile nini ambazo zilitolewa kutoka kwa MCAs, mapema niliona ni kama Kawira ange survive. Lakini baada ya kusikiza pande zote mbili niliona ya kwamba Kawira ange survive kwa sababu ile video iliyochezwa pale ambapo anatusiwa na ambapo unapata ya kwamba nafasi ya mwanamke inadhulumiwa ama inashukishwa chini, nilijua tu lazima ange survive. Lakini ningependa pia kusema ya kwamba katika kaunti zetu kuna siasa duni ambazo zinachezwa, na unapata ya kwamba kuna wanasiasa wengine ambao badala ya ku oversight tuseme national government, especially wabunge na hao wengine, unapata wanashughulika sana na mambo ya county government. Na pia ningependa kusema ya kwamba katika county government kunafaa kuwa na ushirikiano kati ya ma MCAs na gavana, lakini upate ya kwamba MCAs labda wana ma interest zao tofauti, itakuwa ngumu. Kwa hivyo ningependa kusema pale kaunti ya Meru wale MCAs wana nia zao tofauti na za Kawira, lakini Kawira pia ukiangalia pale jinsi ambavyo aliweza kupokelewa na wananchi inaonyesha ya kwamba bado anapendwa na wananchi. Na ingekuwa nini zingine zifanywe leo, uchaguzi mwingine ufanywe leo, Kawira naona ni kama bado angeibuka mshindi.
Na ni nini haswa Njeri, ambacho kina athiri uhusiano mwema kati ya uwakilishi wadi na gavana? Maana si mara ya kwanza, Meru si ya kwanza, kulikuwa na hatamu ya kwanza ya Profesa Kivutha Kibwana Makueni, ambapo hata ilimbidi yeye aweze kukusanya saini na kutaka kwamba serikali ya kaunti ivunjiliwe mbali, lakini Rais Uhuru Kenyatta, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akakataa suala hilo. Ni nini ambacho kinahujumu huu uhusiano? Kwa nini iwe kwamba ni kama magavana wanaishi roho juu, lazima wawapendeze nyinyi MCAs ili kazi ifanyike?
Mashirima, sisi ndio wale watu ambao watakuambia ukweli kwa vile tuko hapa. Tutakueleza shida ambazo ziko pale katika kaunti na ni kwa nini zile kaunti ambazo haziwasiliani vizuri ama hazisikizani na gavana wao, tutakuambia ukweli. Number one, kwanza tukiangalia pale Meru, wajua sisi tukichaguliwa ama sisi ambao tumeteuliwa, pia sisi tunatakanga sifa sana kutoka kwa Wanjiku, wananchi, especially hawa elected, kwa sababu wakati alikuwa anaomba kura alikuwa kuna yale ambayo alikuwa anaambililia wananchi wake, si mimi nitawafanyia hivi, nitawafanyia hivi. Wakishachaguliwa ama tukishachaguliwa, tuende pale na tuanze kupitishia gavana yale mambo yote anataka ambayo itamsaidia awe anapata hela za kufanya zile ahadi ambazo aliwaahidi wananchi. Ikifika sisi tunampitishia tu, tunampitishia, lakini yule ambaye ako elected pale Wanjiku anamuuliza wewe umefanya nini? Naye gavana hataki hata kumsaidia huyu elected, hata kumshika mkono, angalau aweze kufikisha ama kufanya yale ambayo aliwaahidi wananchi wake. Hiyo inaleta shida kubwa sana. So kuna ile mambo ya ule gavana, na sisemi wa Meru peke yake, Kwa kaunti mingi unaweza pata gavana maybe anataka yeye ndiye ako juu, yeye ndiye anasifiwa na wananchi, amewaachilia kabisa hawa MCAs ambao walimchagua, hataki kuwashika mkono. Kama tuseme ako na projects, hataki kushika mkono hawa elected. Na ujue pale Wanjiku anataka kujua, unataka tukurudisha after miaka 5 na tulikuchagua, umetufanyia nini? Sasa kama we gavana huwezi elewa hiyo, umshike. Na unajua sisi tunapata mshahara kidogo sana Mashirima, kusema ukweli. So unapata huyu MCA kweli kama binadamu tu lazima atakuwa na ubaya. Akiona gavana hataki kumshika mkono, hataki wapelekane, hataki kumuinua, maybe kuna barabara kwao inafaa atengeneze, gavana hataki kumsikiza MCA. Hapo ndio shida ile kubwa sana inaanza hapo. Ya pili yaweza kuwa pia kama kule kwa Kawira Mwangaza, maybe na mimi nasema maybe kwa sababu sijui, mimi naona yule ni kudhurumiwa tu na kuchukiwa kwa sababu ni mwanamke lakini maybe inaweza kuwa pia huyu hawa ma MCAs hawakuwa wanamtaka, ama kuna mtu, kuna ile force ya pili ambayo inawa force, hatufai tukuwe na huyu mwanamke, tunafaa kukuwe na force. Kuna force ingine inawaambia hapana, lazima tumtoe. Vile mlipeleka ya kwanza, ya pili, lazima hata pia maybe wataenda ya mara ya tatu. Maybe kuna ule mtu ambaye hataki gavana Kawira akuwe pale, kwa sababu maybe pia yeye anataka kukua gavana. Na mimi ningesema hata sheria inafaa ibadilishwe, kama gavana anaenda nyumbani, waende pamoja na deputy wake. Kwa hivyo mambo ni hayo mawili, aidha kuna mtu hataki gavana, lakini yale makubwa ni magavana pia watuangalie sisi kama MCAs. Yes.
Hai. Na nitakuja baadaye mweze kunieleza zile sheria ambazo mngependa ziweze kurekebishwa, maanake Njeri ameligusia. Lakini wakati ambapo Njeri anazungumzia masuala ya MCA kushikwa mkono, hiyo inamaanisha nini kwako Kinuthia? Na katika kaunti yako, nakumbuka wiki iliyopita ulisema kwamba nyinyi kwenu kuna mambo ambayo yanawalazimu kwa sababu ya ile idadi ya kutoka upande wa upinzani na upande wa serikali kuu inayotawala kwamba inawabidi muweze kushirikiana, mpende msipende. Ni nini hiki ambacho kwenu nyinyi ni kushikwa mkono ili muweze kuhakikisha gavana anatekeleza wajibu wake?
Naam, asante. Nafikiri hilo ni swali nzuri sana kwa sababu I'll call it na Kiswahili na Kizungu ndio bone of contention katika kaunti zetu na hata shida ambayo tumeona ya Governor Kawira Mwangaza. Lakini niseme ya kwamba kama vile Mheshimiwa Njeri amesema, kuna shida nyingi ambazo zinaleta mvutano na hizi shida zinaashiriwa na ile hali ya kutoketi na kuzungumza na kusikizana kati ya assembly zetu ama serikali za county, serikali ya county ikiongozwa na gavana na county assembly zetu, kwa sababu watu wakiongea na wasikizane ni rahisi kufanya kazi kwa pamoja, lakini unakuta kuna ile tunaita power play, kuna ile dangling of the stick and the carrot ambayo tunajua ya kwamba inaleta shida nyingi. Kama ni maendeleo, unaambiwa lazima utoe, ufuate njia hii. Kama unataka maendeleo kwako, ufuate njia hii. Kama budget imeletwa, ufuate njia hii. Nafikiri hizo ndizo shida ambazo ziko, lakini kama tunaweza kuketi vizuri kwa uwazi na kuzungumza na magavana wetu, nafikiri inaweza kuwa rahisi kufanya kazi, kwa sababu wewe una mchakato wako na wananchi ambao walikuchagua na wanako, yale aspirations ambazo wako nazo kwako kama kiongozi wao, lakini ukikuta ya kwamba zile aspirations zao are not being met, basi pale kuna shida, kwa sababu wewe una nguvu ya kutengeneza bajeti na kuweka zile priorities ambazo wananchi wako wamekupatia. Gavana pande ile anadangle the carrot and the stick, kwa sababu yeye ndiye mwenye kurelease zile fedha ziweze kufanya maendeleo katika wodi zetu. Kwa hivyo niseme ya kwamba mwanzo, hata kama kabla tuende kwa hiyo ya sheria ambayo umesema, ndio maana tunamlilia rais wetu wa Kenya, kwa sababu sisi ndio foot soldiers wake pale pale mashinani, aone ya kwamba kuna ile tunaita ward fund ambayo itakuwa independent na ambayo itakuwa under the control of the ward committee ikiongozwa na MCA wa hiyo area. Hivyo hakutakuwa dangling ya carrot, kwa sababu utaenda kupiga magoti kwa gavana wako ili uletewe maendeleo, na kwa hivyo kazi ya kufanya uangalizi ama oversight itakuwa imekita mizizi vizuri. Ya pili niseme pia kuna hiyo nimeita power play ambayo watu ambao sio wahusika wa kaunti, wabunge wanafaa kushughulikia rais na maendeleo ya kitaifa. Unawakuta pale wanakuja kutia mikono yao kwenye kazi na midahalo ya kaunti ambayo haifai kabisa, kwa sababu pia na in a way ya kudemean MCAs, kwa sababu wanaamini ya kwamba MCAs ni threat kwao.
Wakiweza kutenda kazi pale, wanaenda kushirikiana na magavana kuambia hapana, hatuta empower MCAs, hatutafanya hivi. Na vile vile hapo wananchi wanaumia sana, kwa sababu sisi tunawakilisha wananchi ambao wako pale chini mashinani. Kwa hivyo ningesema ya kwamba separation of powers, kwa sababu katiba iko wazi kabisa, tuone ya kwamba kama ni wabunge ambao wamechaguliwa wafanye kazi yao ya kitaifa, waache kuja kutia mikono kwenye kazi ya kaunti. Wabunge wa kaunti nao wafanye kazi na magavana wao, tutengeze sheria, tuwajibike vizuri, pia tuweze kuleta matakwa ya wananchi wetu kwa kaunti vizuri, kwa gavana, na pia kuona ya kwamba ile oversight inafanyika kwa njia mwafaka kabisa. Kwa hivyo ndio maana tunaomba independence of county assemblies, fedha za county assemblies zikuwe zimewekwa kando, tunaenda direct kwa the control of budget, tunapata pesa yetu na county revenue tunapata pesa yetu bila kupitia kuomba kwa finance katika county, ili kazi ya county assemblies iweze kuwa na uwazi na pia kuache kuwa na ile siasa duni ambayo inafanya mambo yasiweze kutendeka. Nafikiri rais akifuata huo mwelekeo, na tulimwambia akituita tutaketi chini, na alitupromise kutuita wakati tulikuwa the National Delegates Conference ya UDA ya kwamba tutaenda kumweleza zile shida ambazo tunapitia. Nafikiri tukifanya hivyo mambo yatakuwa mwafaka pale. Asante.
Otachi, nikirejelea tu kitu kimoja cha muhimu ambacho amesema kuhusiana na separation of powers, kwamba kila mtu aweze kujua majukumu yake ni gani. Na ningependa kutumia huu mfano wa kwamba bunge la kitaifa liko na bajeti yake, wabunge wako na Kitita chao cha NGCDF, lakini bado inapofika wakati wa kufanya maamuzi wanafuata mwelekeo wa rais.
CDF.
Je, hivi mkipata hiyo ward fund, Wakenya wana uhakika gani kwamba nyinyi kama wawakilishi wadi mtafanya maamuzi kwa fikra zenu, kwa kule kuwakilisha mwananchi na sio pia kufuata kile gavana anataka?
Asante Mashirima. Swali la kwanza sijui kama umeliruka lakini
Nijibu hilo alafu tutajibu hilo lingine.
Kabla mtu utengeneze bajeti kuna kuanga na ile mnaenda public participation, mnauliza watu maswali mpate ya kwamba ni nini kile ambacho umeweka kipaumbele. Tuseme labda wewe unataka kutengenezea watu zahanati, lakini wewe wanataka barabara ama wanataka labda uwajengee uwanja. Ni mzuri na ni katika sheria na katiba yetu tuende kufanya public participation. Tukifanya public participation, ile ambayo watu wanasema ndio ambayo utaenda kuweka pale kwa bajeti yetu. Wakati kaunti zinaanza baada ya miaka 5 tunakuanga na CIDP. CIDP ni ile ambayo ni plan za miaka 5. So hii plan ya miaka 5 ndio inatumika kutengeneza kitu ambayo inaitwa ADP. ADP ni ile ambayo iko na plan ya kila mwaka. So hii plan ya kila mwaka ndio mnatoa pale kwa CIDP mnatengeneza. So kama mmeelewana ya kwamba mtakuwa na Ward Development Fund, hii pesa ambayo mmeweka pale mnaangalia, mnaona gani ndio priority kwa ward fulani, hiyo inawekwa hapo kulingana na hizo priority. Na pia katika executive, kwa sababu pale county tuko na tengo mbili, tuko na executive na tuko na the assembly. Kwa hiyo hao wote wanafanya public participation ya CIDP na hizo vitu zote za kutengeneza katiba nini bajeti. So hizo zote ndo zinafaa kutumikwa, si wewe ukuje useme hao watu walisema hivi lakini mimi nataka hivi, uweke maoni yako mbele. Kwa hivyo ukipata pale assembly imefanya na executive imefanya, utapata ya kwamba ile ambacho walikuwa wanataka ndicho pia executive wamecollect. So tutengeneze bajeti kulingana na maoni ya wananchi. Tukifanya hivyo tutapata ya kwamba hatuna zile conflict za interest, mnaitwa sijui ni migogoro ya riba, hatutakuwa nazo. Alafu jambo lingine la pili, sisi kama kaunti ya Kisii tuliangalia tukaona ya kwamba ni ngumu sana kutekeleza Ward Development Fund kwa saizi. Tukatengeneza kitu ambayo inaitwa ward based budgeting. So ward based budgeting ni ile katika ile bajeti yenyu mnaamua ya kwamba mtaweka pesa fulani katika kila ward, ambapo MCA wa hiyo ward atakuja aseme sisi tunataka barabara pesa fulani, maji pesa fulani, mambo ya afya pesa fulani. Sasa kama pale Kisii tumeweka milioni 39 kwa kila ward. Sasa hapa ndio wewe utaenda uhusisha wananchi wako, ukishawahusisha watakuambia chenye wanataka, alafu mnaweka pale na mnatekeleza polepole.
Kwa hivyo huko ndo kushikwa mkono, tukirejelea lile swali la kwanza.
Hii tulikaa chini tukaelewana. Hapo mbele tulikuwa tunataka tupatiwe milioni 50, lakini kwa sababu tuliangalia pale kuna vitu ambazo zinaitwa flagship projects za gavana na vitu zingine, na pia tuna madeni kadhaa, Tukapata kwamba ile pesa ambayo tungeweza anza nayo ni 39 million. So tukaanza nayo. Swali ambalo uliuliza la kwanza hilo la mbona hizi vita zinakuwa, ya kwanza kuna hizo conflict of interest nimekuambia. Unapata ya kwamba kazi ya MCA ni kazi tatu: ya kufanya kutunga sheria, kuwakilisha na uangalizi.
Naam.
Lakini unapata ya kwamba pale chini wananchi hawaelewi hiyo.
Naam.
Wananchi wasipopata hawana barabara watakukimbiza sana, hautakuwa na amani. Wananchi wakiangalia hawana maji, MCA ndo anaulizwa. Kwa hivyo inafaa tushirikiane sisi watu ama MCAs na gavana, tuelewane vile ambavyo tutafanya kazi yetu. Kama sisi pale Kisii tumeelewana, barabara ikijengwa picha yako inawekwa pale kwa billboard, MCA inawekwa hapo na ya gavana pia inawekwa hapo. Ndio pia gavana akipata credit, wewe pia unapata credit yako. So hivyo ndio tumeamua tunafanya kazi. Kama ni mambo ya kupeana basari, sisi wote tunazunguka, tunapita, tuna collect hizo form. Wakati MCA anapeana, pia watu executive wanakuja, ndio credit pia inaenda mara mbili. Pia swali lingine ambalo linafanya hizi vitu za impeachment zinakuja ni mambo ya unapata ya kwamba sasa kuna control of resources. Kuna hiyo kutekeleza na kuna ile control. Upate ya kwamba kutoka executive maybe wao wanataka kupatia contractor fulani kazi, nawe pia labda una mtu wako. Unajua hii contract ikitoka pia kuna ile 10%.
Hivyo ndio mnafanya kazi.
Nasema tu kweli huku kwingine sasa unapata hizi pia zinaleta conflict of interest ambazo zinaharibu mambo mingi. Alafu pia kuna hii siasa ya nje ambayo inaitwa external. Unapata ya kwamba mtu alichaguliwa kama mbunge na mbunge ameona ya kwamba hii kiti ya ugavana ni tamu sana, ameanza kutamani kiti ya ugavana. Sasa ataanza kutumia wale MCAs wapo ndani kupigana na gavana. Na pia vile Njeri alivyosema, hao watu wetu wanaitwa deputy governors. Wengi unapata hata kama ni deputy governor anataka pia kuwe governor hata kama ni kesho. Sasa atatumia wale MCAs wake awasukume ili ya kwamba waweze kumtoa.
Ehe, na hilo ndio swala ambalo tukirejea tutalizungumzia kuhusiana na hizi sheria za kumtimua gavana na ni nini ambacho huenda kikaimarishwa kwenye sheria hizo. Mtazamaji, tunapumzika kidogo, lakini kukumbusha tu kwamba Rais William Ruto hii leo sasa hivi haswa anatazamiwa kufanya mashauriano na Rais wa Romania Klaus Iohannis katika ikulu ya Nairobi. Hii ni ziara ya kwanza yake barani Afrika ya kiongozi huyu wa Romania ambaye alilakiwa na mawaziri Eliud Owalo na Penina Malonza. Rais Klaus yuko nchini kwa ziara ya siku 3. Naam, ni Rais William Ruto hapo na naibu wake Rigathi Gachagua pamoja na mkewe Rais Rachel Ruto na mkuu wa majeshi wakiwa wanamsubiria Rais wa Romania ambaye ni Klaus Iohannis ambaye atakuwa nchini kuweza kushauriana kuhusu masuala tofauti tofauti, hususan namna ya kuimarisha ushirikiano baina ya mataifa hayo mawili. Na bila shaka unapozingatia hizi ziara ambazo tumeweza kuzishuhudia kutoka kwa marais pamoja na mawaziri wakuu kutoka mataifa mbalimbali hapa nchini, kumekuwa na maelewano ambayo yataweza kusaidia mataifa ambayo yameweza kukutana na Kenya kuimarisha masuala ya biashara katika kushirikiana katika masuala ya kisiasa pamoja na masuala ya usalama na Hii ziara ya Rais Iohannis inatarajiwa kwamba pia italeta maelewano kati ya mataifa haya mawili kuhusiana na ushirikiano kuhusu kuimarisha sekta ya mazingira, na tunamsubiri tu aweze kuwasili ili tuweze kuelekea huko na kuwasikiza watasemaje. Mtazamaji, tunapumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde na mengi zaidi. Usiondoke hapo ulipo.